أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك. أصلي.
Ndugu mtazamaji, tunaendelea na darasa yetu. Tulisimamia katika kusisitiza kwamba mbwa anapokunywa maji au chochote kile kwenye chombo, hali ya hiki chombo inakuwa tayari kishapata najisi, na ili tuendelee kukitumia katika mazingira ya usafi lazima tukioshe mara saba, na moja hizo mara saba tuchanganye na udongo wa mchanga ili tusugulie sugulie. Tumesema kilichotujulisha hivyo ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuhuru inai ahadikum, utahara wa chombo cha mmoja wenu, idha walagha fihi alkalbu an yaghsila, ni kukiosha. Hapa inaonyesha lazima tuoshe tena mara saba, na moja ya mara saba hizo tuhusishe mchanga. Na imepatikana tofauti kati ya wanavyuoni. Tofauti hiyo inaonyesha wapo ambao wanaona mbwa si najisi na wapo wale ambao wanaona ni najisi, lakini ukweli unabaki pale pale. Kwa maelezo haya ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama yaonekana dhahiri shahiri kuwa mbwa ni najisi. Tofauti nyingine ni kadhia ya mchanga, na kadhia ya pili kuwa ni mara saba. Hili jambo ndiyo msimamo uko hivyo au vingine. Ukweli ni kwamba zipo tofauti za hapa na pale kwa wanavyuoni, lakini yenye nguvu tunatakiwa tutumie mchanga, tena tuutumie mara saba. Baada ya hayo, kuna ambacho kinatufanya sasa tukitazame ili kutumia muda vizuri, ni mambo gani muhimu baada ya kuelewa maana ya hadithi, ni mambo gani muhimu tunayafahamu kutoka kwenye hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, au tunajifunza nini, au yepi yanayoweza kupatikana kwenye hadithi hii? Tunajifundisha at-taghlidhu min najasati al-kalbi wal-khinzir. Ingawaje khinziri hayupo, lakini tunasema at-taghlidhu min najasati al-kalbi. Uislamu unatambua uwepo wa najisi, lakini katika istilahi za wanavyuoni najisi zina madaraja. Kuna iliyokuwa ya daraja la juu kabisa, najisi mughalladha, ni najisi itokanayo na mbwa na nguruwe. Sasa hapa, kwa kuwa najisi zote tunaosha uoshaji wa kawaida, kitu kimechafuka unachukua maji unasuza pale unaweka, unachukua maji unaosha kidogo unaweka, lakini najisi hii mara saba, na saba hizo sio hivi hivi, uingize mchanga. Hapa ndipo ilipofanya wanavyuoni waseme mbwa na pia nguruwe ni najisi mughalladha. Kwa hivyo tunajifunza katika hadithi hii at-taghlidhu min najasati alkalbi. Kwa nini? Lishiddati qadharatihi, kutokana na ule uchafu wake na ukinyaa wake umekuwa mkubwa sana. Jambo la pili, idha walagha alkalbu fi linai fa inna alinaa yanjisu, mbwa akikabwiza kabwiza akawa anakunywa kunywa katika chombo, ameingiza ulimi wake anafyonza, basi hicho chombo kinanajisika, yani yasiru najisan, kinakuwa kina najisi. Sasa kama kina najisi, wajibu wake ndio huo, tumeshapata maelezo na ni jambo ambalo si la kupuuzwa. Hapa tudokeze jambo, maisha ya wanadamu kuna mwingiliano mkubwa, kuna mtindo ule wa kutendeana ujirani mwema kama unavyotaka Uislamu. Jalia Muislamu wa kawaida kabisa jirani yake si Muislamu, pengine ni Mkristo, Tena mla nguruwe, mla wanyama wasiofaa, mla mbwa. Utaona hata wako watu wanakula mbwa. Sasa huyu ikitokezea kuazimana azimana, umeazima sufuria, umeazima sahani, kama unamjua aghlabu, asilimia kubwa yeye ni mtumiaji wa wanyama hao. Sasa hata kama anaosha, haoshi vile unavyoagiza Uislamu ili hiyo najisi iondokane na yeye. Yasuuza tu basi, habari imeishia hapo. Lakini ukweli ulivyo ni kwamba madam jirani na mnahitaji kutaamali pamoja, ni lazima uwe makini. Kama unamjua ana dasturi ya kula wanyama hawa na ukaazima chombo chake ambacho ima alipakulia chakula, wali, samaki na kadha na kadha, na ukalazimika kuazima wewe, ukifika huku na wewe ukioshe, kama asilimia 99 au asilimia kubwa ya huyu bwana ni kula nguruwe. Lakini kama si hivyo, huna sababu ya kushadidisha maisha yakawa magumu kwa sababu ya wasiwasi wako. Lakini pia ni wajibu pale ambapo nguruwe, pale ambapo mbwa ameingiza domo lake akanywa, ni lazima pale paoshwe mara 7, na wala hakuna mjadala katika hilo. La nne, inawajibika kutumia mchanga mara moja tu katika hizo na sio mara zote, kwa sababu hivyo ndivyo hadithi ilivyosema. Hadithi imetuambia ulahumma. Lakini pamoja na hayo, kufanya mara za mwisho mwisho tendo la kutumia mchanga ndio vizuri zaidi. Tano, hadithi inaonyesha Uislamu unajali, unatilia maanani, unazingatia sana Uislamu usalama wa mazingira yanayomzunguka mtu. La sita na la mwisho, hadithi hii inaonyesha kwamba hukumu ni am, kwa maana kila mbwa yuko hivyo. Sasa wanavyuoni wanajadiliana, hata yule mbwa wa kuwindia ambaye karuhusiwa kisheria, hata yule mbwa wa kulindia ambaye karuhusiwa kisheria, ukweli unabaki pale pale. Huyu ni mnyama mchafu, ni najisi, awe wa kuwindia, awe wa kulindia, wawe hawa wengine, hukumu yao ni najisi. Ama ikidhihiri kuwa mtu akitumia fursa ya kuwa lazima ajifunge kwa maana unajisi huu ni hawa wa ovyo ovyo tu, lakini kama yule wa kulinda au wa kuwinda anaingia katika utahara, basi ina maana amejinasua mtego. Lakini dhahiri ya hadithi haisemi kalba saidin hayumo, kalba hirasa hayumo. Inaonekana dhahiri yake hukumu hii kama vile am, imeenea, inamzungumzia mbwa kama mbwa. Kanywa kwenye chombo, hukumu yake ndio hiyo. Awe mbwa huyo ni yule ambaye kisheria inaruhusiwa tuwe nao, kama vile mbwa wa kulindia au wa kuwindia, na au awe ni mbwa wa hivi hivi, hakuna ubaguzi. Hukumu itakuwa ni am, inahusu vyote. Na kwa maana hiyo, kwenye nukta hii tungependa ndugu mtazamaji utambue tu kwamba wanavyuoni wanatofautiana kuhusu mbwa wale ambao umiliki wao unakuwa kisheria. Je, na wale nao waking'ata sehemu wamekunywa kauma kitu mbwa au kadha au kadha, ni tahir au si tahir? Ukweli ulivyo, mbwa ni mbwa. Mbwa wa kawaida, mbwa koko, mbwa wa kulindia, mbwa ni wa kuwindia. Anapokigusa kitu, basi lazima utaratibu huu wa ihdahunna biturabi ushike nafasi yake. Ndugu yangu mtazamaji, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye imebeba mafunzo katika mlango wa utahara, utaona wazi kwamba inaendana na kile ambacho sisi tuko nacho, nayo ni kuona kuwa Waislamu Wanaishi katika unadhifu, katika utahara, katika usafi. Isije ikatokezea kuwa mtu anaishi nyanga nyanga, manyambu nyambu, rafu rafu, akidhania kuwa hivyo ndio ucha Mungu, kwa sababu wapo watu wanafikiria hivyo. Lakini hapa hadithi imetuweka wazi, tunatakiwa tuishi katika mazingira ya bia nadhifa, tusijisaidie katika vyanzo vya maji, tusijisaidie katika visima wala maji yaliyotulia mahala pamoja. Lakini pia wanyama kama mbwa wadhibitiwe, na hasa hasa wale mbwa ambao wanadhaniwa kuwa wana vichaa, mbwa wadhibitiwe. Na udhibiti wa kwanza ni kuona kwamba humwachii fursa ya kuchafua vyombo vyako, kwa sababu unajua akichafua huyu tayari nishalazimika kuwa na ihdahunna biturab. Ndugu yangu mtazamaji, kwa kuunganisha hadithi ya kwanza na ya pili, ya kwanza ambayo ni nambari 6, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea neno idha shariba. Ama hii ya pili idha walagha. Shariba ni ujumla wake, amekunywa kwa namna yote ni shariba, lakini walagha iwe ameingiza mdomo ndio akakabua kabua yale maji, hii inakuwa ndio walagha. Utofauti wa matamko hapa shariba, hapa walagha. Mbwa ndio yule yule, hapa fi inai ahadikum. Usije ukadhania Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaambia watu wa Madina ndio waliolenga hao hao, ndio maana ikaja riwaya nyingine fil inai. Ya kwanza fi inai ahadikum, lakini ya pili fil inai, katika chombo. Usije ukadhani fi inai ahadikum, chombo cha mmoja wenu, kwa maana wale watu waliokuwa wamejumuika wakati wa khitabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni masahaba. Lakini fi inai ahadikum ni mtu yoyote yule, mradi wake. Tumeipata wapi tafsiri hiyo? Hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maudhui hiyo hiyo inaeleza fil inai, katika chombo. Yani kama vile anatuambia katika chombo kiwe cha mmoja wenu nyinyi au cha mtu mwingine au cha jamaa mwingine. Chombo ni chombo tu na wala hakina tatizo. Ndugu yangu mtazamaji, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala, najiombea mimi na wewe unanitazama wakati huu na unaiangalia Africa TV, tuwe na hima ile ya kujifunza dini yetu na kuyajua mambo mbalimbali katika Uislamu wetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kutupa elimu hiyo pale tunapoitafuta kwa hima na ikhlas. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك. أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك.